For the public consumption. Gentleman is here.
Ni Februari 4 mwaka huu 2024, tuzo za Grammy zitafanyika sehemu itwayo Crypto.com Arena, Los Angeles nchini Marekani, na ni mwezi wa tarehe 15, yani wiki inayofuatia siku ya Jumatano. Nominations, wasanii pamoja na nyimbo, albums zitatangazwa rasmi, lakini sasa kuna taarifa positive na ni kulihusisha bara la Afrika, kulihusisha taifa la Rwanda, ambapo imetangazwa kuwa waandaaji wa tuzo za Grammy Recording Academy wanafanya consideration kuona kuwa tuzo za mwaka 2025 kama itawezekana kufanyika kwenye taifa la Rwanda. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Afrika kuhost tuzo hizo kubwa kutokea nchini Marekani, na pia itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Rwanda kuhost tuzo hizo kubwa. Na sio hivyo tu, utakuwa ni mwendelezo wa mazingira mazuri ambayo yameweza kurahisisha ama kwa kivutio kwa makampuni na wadau wa muziki kulifikiria taifa hilo upande wa masuala ya kiburudani baada ya Trace Awards kufanyika mwezi uliopita na kuwa na mafanikio makubwa sana. Hii ndio taarifa ambayo kwa sasa imechukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kutokea Rwanda, ikielezwa kuwa baada ya mwaka 2022 Mason Jr, CEO wa Recording Academy, kulitembelea taifa la Rwanda na kujadili mikakati mbalimbali. Kiongozi huyo pamoja na viongozi wa masuala ya kiburudani kwa nchini Rwanda, imethibitishwa rasmi ya kuwa kuna nafasi kubwa sana ya Rwanda kwa mwaka 2025 wa host tuzo hizi, na ufahamu tu kuona tuzo hizi ambazo tumekwisha kuzoea zikifanyika nchini Marekani, kuzitoa huko kuja kuzifanyia Afrika means uwekezaji unakuwa ni mkubwa sana, kuanzia kila kitu, yani maandalizi, stage, tuzo, wasanii, wadau wa muziki ambao watahusishwa na kila kitu. Lakini pia mpaka kufanya hivi basi maybe wanataka kupata experience mpya, lakini pia kulizingatia bara la Afrika kupitia muziki na hata masuala ya kiburudani kama hivi. So tusubiri kuona baada ya Februari 4 mwaka 2024 tuzo za Grammy zitakapofanyika mwezi kama huo mwaka huo huo, nominations zitakapotoka, kama itawekwa wazi kuwa ni Rwanda kwa mara ya kwanza watahost tuzo hizi kubwa tena kwa hapa Afrika. Ukumbuke BET miaka ya nyuma zilipaswa kufanyika ama kuwa hosted nchini Uganda, na host wa tuzo hizo alipaswa kuwa DJ Khaled, lakini kutokana na masuala ya kisiasa, ni machafuko ya kisiasa, tuzo hizo zikawa cancelled kufanyika kwenye taifa hilo. So kwa Rwanda kama hili litawezekana, basi itakuwa ni kitu positive, na ukizingatia taifa hili upande wa masuala ya michezo na burudani, mazingira yake ni mazuri upande wa kujitangaza nje ya Afrika, lakini pia hata kwenye taifa lenyewe, miundombinu na mambo mengine upande wa burudani wako poa sana wa jamaa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.